Kabla ya kuanza uchambuzi, ningeomba nikuulize swali moja. Je, ungekuwa ni Mzee Mavumba, ni kipi ambacho ungekifanya ama ni maamuzi gani ambayo ungeyatoa baada ya kugundua kwamba umeishi na mke wako zaidi ya miaka 27, mna watoto wawili, lakini mtoto wa kwanza wa kiume unayempenda zaidi sio mtoto wako, bali mke wako alizaa na mwanaume mwingine akaja kukudanganya ya kwamba huyo ni mtoto wako? Ni kipi ambacho ungekifanya? Tumeona kwamba Mzee Mavumba amefanya maamuzi ambayo ni mazuri kutokana na ushauri aliyoupokea kutoka kwa Kama Ramadhani Kama ya kwamba anatakiwa amsamee mke wake warudiane kama zamani. Lakini ungekuwa ni wewe ungefanya nini? Ungekubali ushauri wa Kama Ramadhani Kama ya kwamba urudiane na mke ambaye alikusaliti akatembea na mwanaume mwingine eti kisa tu mmechelewa kupata mtoto, halafu akaja kukudanganya kwamba huyo ni mtoto wako? Mwisho wa siku baba wa huyo mtoto amekuja kudai damu yake. Sasa ni kipi ambacho ungekifanya? Nafikiri kwamba mimi ningekuwa ni Mzee Mavumba nisingekubali kupokea ushauri wowote ule. Kitu ambacho ningekifanya ambacho ninaona kwangu kingekuwa ni cha busara zaidi, ningemfukuza mwanamke wangu na mtoto aende huko kwa mwanaume ambaye aliweza kunizidi ujanja na kupandikiza mbegu kwenye tumbo la mwanamke wangu, kitu kama hiki hapa. Lakini ni kipi ambacho unafikiri kwamba kimemfanya zaidi Mavumba akubaliane na ushauri aliopewa na Kama Ramadhani Kama? Kwa sababu ukijaribu kuangalia imekuwa ni haraka sana, sio rahisi kwa mwanaume yoyote yule kuweza kupokea ushauri kwa mtu yoyote yule, haijalishi ni nani, ana umuhimu gani kwa upande wake kiharaka hivi. Sasa Mzee Mavumba amepokea ushauri wa Kama Ramadhani Kama kwa haraka zaidi, lakini tulitegemea kwamba ataonesha kuwa na mgomo kwa kipindi cha mwanzo, lakini baadaye angekubaliana na ushauri aliopewa na nani, na Kama Ramadhani Kama. Lakini kuna kitu ambacho nafikiri kwamba unatakiwa kukifahamu, kitu ambacho kimembusti ama kitu ambacho kimemfanya Mzee Mavumba akubali haraka zaidi kuhusiana na kumsamehe mke wake aweze kurudi hapa nyumbani. Kwanza kabisa tukumbuke kwamba furaha ya binti yake ndiyo inayomata zaidi kuliko kitu chochote kile, kwa sababu hawezi kuishi na binti yake wakiwa wawili tu ndani. Binti yake lazima atakuwa mpweke, ataumisi uwepo wa kaka yake Deriki. Kama sio uwepo wa kaka yake Deriki, basi atamisi uwepo wa mama yake mzazi. So kitu ambacho kimemfanya Mzee Mavumba akubali haraka kumsamehe mke wake, nafikiri kwamba ni nani? Ni Belinda ndo ambaye amemsababisha ama amemfanya yeye aweze kumtafuta mke wake ama amsamehe mke wake ili hata masomo yake yaweze kwenda vizuri, kwa sababu siku zote ili ufanye vizuri kwenye masomo yako lazima uwe na amani ya moyo, uwe na utulivu wa akili, unaweza ukafanya mambo makubwa. Lakini kwa wakati huu Belinda hawezi kufanya vizuri kwenye masomo yake kwa sababu ya stress alizonazo, upweke unaomsumbua kutokana na kwamba familia yake imeingia kwenye mgogoro mzito. Lakini pia nafikiri kwamba tuache kidogo kuchambua sehemu hii, twende tukachambue kuhusiana na hiki kinachoendelea kwa Saili Maili pamoja na mamake mzazi. Mimi sijapata sababu kubwa ambayo inamfanya Mzee Kama Ramadhani Kama amkataze mama yake na Saili ama Mrs. Kodi kuweza kumwambia Saili ya kwamba yeye ndo mama yake mzazi. Ni kwa nini wanafanya hivi? Mimi naona wanakosea kwa sababu wanavyoshindwa kumwambia hivi Saili linaweza likamkuta la kumkuta, tatizo lolote lile linaweza likamkuta, mwisho wa siku akashindwa kumjua nani, kumjua mama yake. So nafikiri kwamba kitu ambacho kingekuwa ni kizuri zaidi kukifanya kwa wakati huu ni Kama Ramadhani Kama kumruhusu Mrs. Kodi amwambie Saili ya kwamba yeye ni mama yake mzazi na sio kuficha. Sasa maybe huenda kuna kitu ambacho kinamfanya Kama Ramadhani Kama asitake kuona kwamba mama yake na Saili ama Mrs. Kodi anamwambia Saili ya kwamba yeye ni mama yake. Sasa ni sababu ipi hiyo? Nafikiri kwamba ninaweza nikagundua ni kipi ambacho kinaendelea. Maybe anahofia akimwambia Saili Maili, Saili Maili anaweza asimkubali ama asimpokee kama mama yake kutokana na ukaribu ambao wako nao kwa wakati huu. Anaweza akaona kwamba labda wanafanya hivi kwa ajili ya kumfurahisha tu, aone kwamba na yeye mama yake yupo. Lakini nafikiri kwamba kitu kizuri zaidi kwa wakati huu ni kumweka wazi Saili Maili kuhusiana na mama yake wa kweli, sio kumficha ficha. Lakini pia ni kipi ambacho kinakwenda kutokea baada ya Mavumba kumsamehe mke wake aweze kurudi ndani? Unafikiri kwamba ule msamaha ulikuwa ni wa dhati kutoka moyoni, au Mavumba alifanya vile tu kuweza kumfurahisha nani? Kumfurahisha Kama Ramadhani Kama asionekane kwamba anamdharau, au alifanya vile kwa ajili ya binti yake Belinda baada ya kuona kwamba Belinda kwa wakati huu anapitia changamoto kubwa sana kutokana na mawazo yanayomkabili, kutokana na jinsi ambavyo amemisi uwepo wa kaka yake Deriki pamoja na mama yake. Nafikiri kitu kama hicho hapo. So tutegemee ugomvi utaendelea kati ya Mzee Mavumba pamoja na mke wake, kwa sababu sio rahisi hata kidogo kuweza kuishi kwenye uongo wa kuona kwamba unampenda mwanamke ambaye alikusaliti. Lakini kitu ambacho kinanifanya niamini kabisa kwamba ule msamaha kutoka kwa mzee Mavumba haukuwa kutoka moyoni, yani haukutolewa moyoni kabisa, kwa sababu naona kabisa mzee Mavumba kuna kitu ambacho anakipanga. So asipokuwa makini anaweza akaleta hatari kwa upande wa mke wake, na kitu kama hiki hapa tutegemee kukiona episodi zinazofuata, hususan episodi ya 23 tutakwenda kujua ni kwamba ni kweli mzee Mavumba amemsamehe mke wake, amekubaliana na Kama Ramadhani Kama waweze kurudi nyumbani wote waishi kwa pamoja na mke wake, au kuna kisasi ambacho anakiandaa, au kuna jambo lake ambalo analiandaa. Kwa sababu hata kama ungekuwa ni wewe, sidhani kama kurudishiwa pesa ama kurudishiwa fadhila kwa kupewa pesa kwa ajili ya huduma ulizozitoa kwa mtoto wao, yani Deriki, sidhani kama ungekubali kusamehe hivi hivi. Lazima kuna kitu utakifanya ili kuonesha kwamba ulikasirika na ulikasirishwa na kitendo kilichofanywa. Unajua mke anauma sana, hasa linapokuja swala la kuzaa. Yani unamzalishaje mke wa mtu halafu unakuja ndani unatamba, unavimba, unaambiwa kabisa kwamba unatakiwa utoe chochote kitu kwa ajili ya huduma alizopewa mtoto wako, na wewe unasema kabisa kwamba nitaangalia, nitakukabidhi kiasi fulani. Hiki ni kitu ambacho nafikiri kwamba kimoyomoyo mzee Mavumba atakuwa ameumia sana, japokuwa hajaongea, lakini hapo alipo atakuwa anajiuliza kwamba kama nimeishi na mke wangu miaka mingi halafu leo nimekuja kugundua kwamba Deriki sio mtoto wangu, vipi kama Belinda pia sio mtoto wangu? Unaona, nafikiri kwamba pia mzee Mavumba anaweza akaanza kujenga picha ama kujenga mambo mengine kwenye kichwa chake ya kwamba huenda hata Belinda akawa sio mtoto wake. So nafikiri kwamba kuna ugomvi ambao unakwenda kuongezeka zaidi kwa mzee Mavumba pamoja na mke wake, aweze kujua zaidi kuhusiana na yapi mengine ambayo mke wake anayaficha. Yani kifupi ni kwamba kuanzia sasa mzee Mavumba hata kwenda kumwamini tena mke wake hata kidogo, kutokana na hili tukio ambalo amepigwa kwa wakati huu. Yani kiufupi ni kwamba mzee Mavumba amepigwa na kitu kizito, kitu ambacho kimemfanya akili yake ianze kukawa na maswali mengi yasiyokuwa na majibu, akijiuliza kwamba vipi kama hata Belinda akawa sio mtoto wake, kwa sababu huenda aka ni kamchezo ka mke wake, maybe hana uwezo wa kuzalisha ama hana uwezo wa kutungisha mimba. Nafikiri kwamba hayo ndo yale ambayo yako kichwani mwanani mwa mzee Mavumba, lakini kwa wakati huu tutegemee hatari kubwa kwa upande wa kitabu cha Lamination kwenye episode zinazofuata, yani episode ya 23, kwa sababu nimeona kabisa kwamba kuna namna MK pamoja na mwenzake wanakwenda kupata hicho kitabu kutoka kwa president, kwa sababu president ameonekana kuamini sana MK pamoja na Salim, na tunaona kabisa kwamba MK na Salim wamepewa kazi na nani? Na Glory kukitafuta hicho kitabu kuhakikisha kwamba wanampelekea yeye. Sasa hicho kitabu hakitakiwi kuende kwa watu ambao wana nia mbaya ya kukitumia hicho kitabu. So nafikiri kwamba this time president kama hatatumia akili kubwa na akaenda kuingia kwenye mitego ama kwenye ujanja wa MK pamoja na mwenzake Salim, nafikiri kwamba kile kitabu kinaweza kikapotea muda si mrefu. Lakini tukumbuke tu kwamba mwishoni mwa episode tuliweza kuona kwamba Saili Maili pamoja na mzee Kama Ramadhani Kama wana safari ambayo watakwenda kukaa siku 7. Sasa hiyo safari inahusiana na nini? Nafikiri kwamba wengi wanatamani kujua ni wapi wanakoelekea, na sehemu hiyo hapo hawatakiwi waende wanawake, kwa sababu tuliweza kuona Saili Maili alipeleka pendekezo kwa babu yake Kama Ramadhani Kama waweze kwenda na nani? Waweze kwenda na Belinda, kutokana na kwamba Belinda amemisi kuwa karibu na Saili Maili kutokana na upweke alionao kwa wakati huu. Lakini mzee Kama Ramadhani Kama aliweza kukataa na kusema kwamba hiyo sehemu hawatakiwi kwenda wanawake. Unafikiri ni kwa nini alisema hivyo? So nafikiri kwamba huenda hiyo sehemu ambayo Saili Maili anakwenda kukaa siku 7 itakuwa ni sehemu ambayo wanakwenda kufanya matibabu ya akili yake. Maybe Saili Maili atakwenda kukaa sawa na akili yake itakaa sawa, na ni kitu ambacho nafikiri kwamba wengi wanatamani kuona kikitokea. Yes, basi kama hawaendi kufanya matibabu kwa Saili, nafikiri kwamba director ama mwandishi wa story ya tamthilia hii hapa ya Lamination itakuwa ni vyema kama atabadili mwelekeo wa tamthilia hii hapa. Yani namaanisha kwamba Saili Maili wamfanye awe na akili sawa, kwa sababu episode ni nyingi zimepita, tumeshaona kwamba Saili Maili ni kichaa. Sasa this time tunataka kumuona Saili ambaye ana akili zake ambazo ziko sawa. Nafikiri kwamba watu wameshamtazama akili fyatu, yani Saili aliyefyatuka akili, lakini this time nafikiri kwamba wengi shauku yao ni kumuona Saili Maili ambaye akili zake ziko sawa. Lakini pia nafikiri kwamba unaweza ukatuambia kupitia comment ni mhusika gani ambaye amekukera zaidi kwenye episode hii hapa. Je, Mzee Mavumba, MK na Salim, Sahil Mahir au Kama Ramadhani Kama. Mimi aliyenikera zaidi kwenye episodi hii hapa nafikiri kwamba ni Kama Ramadhani Kama, ushauri aliyoutoa kuto kumwambia Sahil Mahir kuhusiana na ukweli unaomhusu mama yake ni kitu ambacho ni kibaya, kwa sababu wanakwenda kumuweka mtoto katika hatari kubwa ya kutomtambua mama yake milele, kwa sababu leo wameshindwa kumwambia ukweli, sasa kesho pia watashindwa kumwambia ukweli wakiamini kwamba mipango au muda sio sahihi. Nafikiri kwamba huyu ndo muhusika aliyenikera zaidi, yani Kama Ramadhani Kama, kwa sababu yeye ndo kichwa kinachomzuia mama yake na Saili ama Mrs. Kodi kumwambia Saili ukweli ya kwamba yeye ndiye mama yake mzazi. Lakini pia watu walionikera zaidi kwenye episodi hapa ni MK pamoja na Salim, kwa sababu hawa jamaa ni matapeli sana, japokuwa wanaonekana kuwa na akili na kuna mpango mzuri ambao walikuwa wameuandaa kwa Madam President ama President kuhusiana na kuandaa grupu ama kuandaa mkakati wa kuanzisha vipaji, watu wawe wanaonesha vipaji vyao. Ni kitu kizuri kabisa na ni wazo zuri kwenye vyuo vyote ambavyo vinamilikiwa na serikali au private hapa Tanzania. Nafikiri kwamba hilo ndo lilikuwa wazo zuri, lakini kitu ambacho amenikera zaidi ni kumtapeli Glory hela zake 20,000, lakini kazi yake hawatamfanyia.